NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Mkutano ambao tumekuwa nao leo hapa kati ya NEMC na shirikisho la wenye viwanda nchini au kwa jina jingine CTI ni jitihada ambazo zimekuwa zikifanywa na baraza kwa kushirikiana na wenye viwanda kuhakikisha kwamba swala zima la mazingira linahusishwa katika kuhakikisha kwamba viwanda tulivyo nchini vinakuwa ni endelevu. Ni endelevu kwa maana gani? Kwamba tunatakiwa tukidhi mahitaji ya uchumi wa viwanda ambao tunakuza uchumi na kipato cha nchi, lakini pia tunataka tuhakikishe kwamba swala zima la viwanda haliwi chanzo kikubwa cha uchafuzi wa mazingira, kwani tunatambua kabisa viwanda kama havitawekewa misingi maalum vinaweza kuwa ni chanzo kikubwa cha uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo jitihada zinazofanyika ni kwa kushirikiana na wenye viwanda kumiliki shughuli zao na kuhakikisha kwamba wanazingatia taratibu za uhifadhi wa mazingira katika mipango yao ya biashara. Na mtaona kwamba leo katika vikao mbalimbali ambavyo tumekaa na shirikisho la wenye viwanda mwaka jana, mwaka huu, ni hatua na jitihada ambazo zinafanywa na baraza la kuhakikisha kwamba linawaweka pamoja wenye viwanda kutambua miongozo na sheria zilizopo katika swala zima la usimamizi wa mazingira nchini. Kwa hiyo lakini tukiri tu kwamba wenye viwanda wanapolichukulia ile jukumu kama lao wenyewe, wanapolimiliki, linatupa sisi NEMC ile kitu tunaita assurance kwamba tunaona watu wamemiliki swala zima la hifadhi ya mazingira, na sio tu kwamba taasisi za mazingira au za usimamizi wa mazingira kama zilivyo NEMC pekee zinaweza kusimamia masuala ya mazingira iwapo wenye viwanda wenyewe watakuwa hawajachukua jukumu hilo kama la kwao. Kwa hiyo jitihada hiyo tunawapongeza sana wenye viwanda na tunapongeza shirikisho la wenye viwanda nchini chini ya uongozi wao kwa kutambua kwamba kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba mazingira, uhifadhi wa mazingira unakwenda sambamba na ukuzi wa uchumi wa viwanda nchini.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.